Msingi wa ndoa za Kikristo ni upendo, na upendo huo ni wa thamani kuliko vitu vingine vyote. Tangu Kristo ulipoingia mambo yamebadilika. Msingi wa ndoa za Kikristo ni upendo, na upendo huo ni wa thamani kubwa sana kuliko mifugo, pesa au vitu vingine vyote. Mzee ametutia moyo. Jamani, tuchukue zawadi, na zawadi usiipangie, lakini unapopewa mke lazima ujiongeze. Tukiangalia kwenye Biblia tutakutana na watu wawili. Yakobo alitoa mahari, lakini moja alitoa kwa mpagani. Labani alikuwa mpagani. Kwa nini? Wakati wale mabinti wawili wanaondoka, waliiba kamungu kwa baba yao. Huyo mtu alikuwa msabato au mpagani? Mbili. Hivi wewe kweli unaweza kukubali mtu wa Mungu msabato kuozesha mabinti zako wawili kwa mwanaume mmoja? Huyo mtu alikuwa mpagani msabato? Tena anasema hivi ili ujue kwamba alikuwa ameshikilia mila. Wakati Yakobo alipopewa Lea badala ya Raheli, anasema mbona mimi nilimtumikia Raheli, mbona mnanipa Lea? Labani anamwambia kikwetu haifanyiki hivyo. Yaani kwa Kiswahili kingine, mila na tamaduni zetu, wa kwanza ndiye anayeolewa, alafu baadaye wa pili ndio anafuata. Na kama umewapenda wote, nitumikie tena miaka 7 ili wachukue wote. Isaka alitoa zawadi kwa mujibu wa kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 50. Isaka alitoa zawadi, na yule mtumishi wa Ibrahimu anapofika anasema Mungu ukinifanikisha, akaweka na ishara, na baadaye zile ishara zikatiki. Wakati wamefika kwa Bethueli, alipomaliza kujieleza, ndipo Bethueli anasema hili neno linatoka kwa Bwana, sisi hatuwezi kukuambia neno jema au baya. Sasa Raheli yuko mbele yako, Rebeka yuko mbele yako, unaweza ukamchukua. Baadaye mtumishi wa Ibrahimu alipoambiwa hivyo akajiongeza. Alipojiongeza akatoa zawadi, vitu vya fedha, dhahabu na nguo, na Biblia inasema akampa binti. Hiyo mahari inayosema anapewa binti, na baadaye akampa ndugu yake, na baadaye akampa na mama yake. Baadaye akasema jamani, chukueni. Binti akaitwa akaulizwa, wewe uko tayari kwenda na mwanaume huyu? Anasema ndiyo, niko tayari. Sio hii ya kuchagua, mwanangu nenda kwenye familia fulani, tutakula maisha mwanangu, achana na huyu. Ndoa sio ya kuchaguliwa. Ndoa ni hiari ya mtu, ni makubaliano ya watu wawili wenye jinsia mbili tofauti waliokubaliana kuishi kwa pamoja kwa hiari yao. Sio nenda huku, hili lijibaba lina hela, tutakula maisha mwanangu, pale utatulia tulia, hata sisi tutakuwa na kwa afadhali. Hamuna, ni binti mwenyewe akubali anakwenda wapi, full stop. Na zawadi mara nyingi inakuwa nyingi kuliko hii mahari, maana mahari mnapiga mahesabu, niongezee, nipunguzie, pandisha kidogo, shusha kidogo, hapo umenibana sana, pandisha kidogo, ongeza moja, hapo hapo. Lakini zawadi ni kile nilichonacho ninatoa. Na mara nyingi ukiambiwa leta zawadi, lazima ukae chini utafakari mara mbili mbili, hivi kweli nimepewa huyu binti bure, nitatoa zawadi gani? Mara nyingi inakuwa kubwa. Mwalimu Nyerere hakuwa msabato, lakini aliwahi kusema hivi katika spichi zake, mahari inashusha thamani ya mwanamke, kumtoa kwenye uthamani wake na kumlinganisha na vitu kama pesa na vitu vingine. Nilishangaa sana maneno haya. Na mwongozo wa kanisa ukurasa wa 226 nao unazungumza hilo jambo. Ngoja nikusomee hapa ili ushangae kitu cha ajabu sana. Wale wenye mwongozo wa kanisa toleo la 18 ukurasa wa 226, mwongozo wa kanisa unasema hivi. Ngoja nikusomee hapa. Anasema maneno haya ya kushangaza kwenye kipengele cha mahari, kama unao huo mwongozo utaupitia kwa muda wako. Anasema hivi, desturi ya kudai mahari kutoka kwa mtu anayetaka kuoa ni utamaduni wa mila za kale zilizoendelea miongoni mwa watu wasiomjua Mungu katika makabila mengi. Kwa asili, mahari ilikuwa ni dhamana kwamba atakayeolewa ataaminiwa na kuhesabiwa kuwa mke halisi na hivyo kutendewa vizuri. Kwa kadri mahari ilivyokuwa kubwa, ndivyo mke alivyojiona ni wa thamani zaidi. Lakini tangu Kristo ulipoingia mambo yamebadilika. Msingi wa ndoa za Kikristo ni upendo, na upendo huo ni wa thamani kubwa sana kuliko mifugo, pesa Au vitu vingine vyote. Anasema hizi desturi za kudai mahari kutoka kwa mtu ilikuwa ni tamaduni na mila za watu wa kale, za miongoni mwa makabila waliokuwa hawamjui Mungu. Na mahari hizo zilikuwa zinatolewa kama dhamana ya kwamba ukitolewa mahari nyingi utaonekana wa thamani sana. Na mwanamke akiingia ndani anasema usinitishie, usinizingue, ulinitolea ng'ombe 100, huwezi kunifanya lolote. Mwanaume naye anasema usinibabaishe, hata hivi nilikutolea ng'ombe wangu wengi sana. Kaa chini, tulia, fuata maelekezo. Lakini anasema mwisho, msingi wa ndoa za Kikristo ni upendo, na upendo huo ni wa thamani kuliko vitu vingine vyote. Na kama huo upendo ni wa thamani kuliko vitu vingine vyote, hatuna haja ya kuweka dhamana ya vitu, mifugo, pesa, kubadilisha, kufanya hivi na kufanya vile ili kutengeneza mazingira. Wakristo wenzangu na wasafiri wa kwenda mbinguni, tukiongoka katika hilo tutasaidia familia zetu. Vijana wengi wameishia kwenye kutoroshana kwa sababu ya mahari kuwa kubwa. Baba na mama unaweka ngumu ya kwamba mpaka ng'ombe 8 ndio anatoka. Mwishoni binti anasema na mimi nakimbia. Mwishoni unakosa zawadi, unakosa mahari, unabaki umemlaani mtoto. Haisaidii. Kwa sababu je, akikimbia na mwanaume na hakuna alichokupa hata moja, na anarudi, akirudi akikwambia nisamehe, utakataa kumsamehe? Si unamsamehe na maisha yanasonga mbele, na kupata zawadi wala kupata mahari, na mwisho imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali?